Hapa zimetumika jumla ya bati 180 za futi 10 katika tawa zote tatu. Ndiyo, hapa kuna tawa tatu, yani kuna majengo matatu ambayo yamepauliwa tofauti tofauti, lakini pia hili jengo lina jumla ya tofali 6,000 za blocks pamoja na mbao za kench 350, na hili jengo lina jumla ya vyumba 10 vya kulala, vyote ni self bedroom, na hii ni guest house na mpangilio wake ni superb kabisa. Na hapa nataka nikuelezee namna gani jengo hili limepangilika. Kumbuka hili jengo linatazama pande kuu mbili, kwa upande wa mbele wa kiwanja na upande wa nyuma wa kiwanja. Kwa hiyo kulingana na vile ambavyo ramani iliandaliwa kwa kuzingatia hilo, kwa sababu mbele ya kiwanja cha mtu ambaye ramani hii tulimwandalia kulikuwa kuna barabara, lakini na upande wa nyuma pia kulikuwa kuna barabara. Kwa hiyo yeye alichokuwa anakihitaji ni jengo lake liweze kutazama pande zote mbili. Sasa kwa sababu hili jengo liweze kutazama pande zote mbili, eneo la katikati la jengo ndilo ambalo lina chumba cha mapokezi. Sasa kwa sababu mapokezi yako hapa pamoja na eneo la kusubiria huduma, kwa maana mtu atakaa hapo baada ya wakati ambapo atakuwa akisubiria kuhudumiwa. Tumeweza kuifanya hili jengo likawa linatazama pande zote mbili, kwa maana ya mbele na nyuma. Mtu atakapokuja kuingia katika hili jengo kwa upande wa nyuma hataweza kuona chumba chochote kile pale wala kuona mlango wa chumba, isipokuwa kwanza ataingia eneo la mapokezi, na atakayeingia kutokea mbele ya jengo hataweza kuona chumba chochote isipokuwa kuingia kwanza eneo la mapokezi, ili baada ya hapo sasa ndipo ambapo anaweza akapata tiketi ya kuelekea upande wa vyumba. Aidha ataenda upande wa kushoto au ataenda upande wa kulia, na hii kidogo inakuwa ni rahisi kuiweza kuiongoza au kimeneji hii guest house. Lakini pia usalama na usiri pia kwa watakao kuwa wakitumia hii guest house itakuwa ni nzuri, na pia kuonana onana mara kwa mara itakuwa ni ngumu, kwa sababu kila watu watakuwa wakielekea katika upande wake. Aidha umeenda katika upande ambao una vyumba vitano na upande mwingine pia una vyumba vitano. Kwa hiyo imegawanyika katika namna hiyo, kila upande una vyumba vitano, sawa. Na upana wa hii guest house ni mita 17 na urefu ni mita 17. Kwa hiyo kama kiwanja chako kina upana wa mita 20 na urefu wa mita kuanzia 25, basi ili jengo unaweza ukalijenga vizuri sana. Na ikukumbushe tu ya kwamba guest house huwa ni mpangilio. Sawa, ni mpangilio. Kama utalipangilia vizuri basi linaweza likawa na mvuto zaidi, lakini kama utalipangilia vibaya mvuto unaweza ukapungua, hata kama utatumia gharama kubwa sana kulitengeneza. Unaweza kutumia gharama kubwa sana kulitengeneza kwa kuhakikisha kwamba inapata muonekano mzuri, lakini mpangilio wa ndani ukawa unawaboa watu ambao watakao kuwa wakija wakipata huduma katika hilo jengo. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo la kuzingatia sana. Kumbuka katika hili jengo, mbali na vyumba hivyo ambavyo nimekutajia, vyumba 10 vya kulala, ndani humo kuna choo cha public kwa ajili ya mhudumu of course. Ya, kwa sababu ndani ya guest house huwezi ukasema kwamba hichi choo cha public kwa ajili ya watu watakaokuja kutembea hapa, hapana. Sawa, kwa ajili ya mhudumu na wale ambao watakaokuwa hawahusiki katika vyumba hivyo hapo. Lakini pia kuko na store kwa ajili ya kuhifadhi vitu baadhi ambavyo vitakaokuwa vikitumika katika jengo hili hapa. Vile vile store hiyo inaweza kutumika kama laundry room, kwa maana ya chumba cha kufulia nguo. Sawa, kwa sababu hiyo store utahifadhi mashuka, utahifadhi vitu vingine vya ambavyo vitakuwa vinatumika humo ndani. Pia inaweza ikatumika kama laundry room kwa maana ya kufulia vitu hivyo pia na nguo za wateja, kama huduma hiyo utataka kuifanya katika hilo jengo au katika guest house yako hiyo hapo. Kumbuka rangi zilizotumika hapa ni rangi ambazo zinaweza kupatikana kokote kule, kwa hiyo sio kitu ambacho kitakutumia gharama kubwa sana kuitengeneza. Na guest house ni mpangilio, kama nilivyoweza kuambia hapo awali, unaweza kutengeneza kitu kikawa na mpangilio wa tofauti kuliko vile ambavyo watu wamekuwa wakidesign au wakijenga katika maeneo hayo, ikakufanya wewe kuweza kupata wateja wengi sana au jengo lako kuwa na mvuto kuliko majengo mengine kimuonekano. Lakini pia rangi zilizotumika hapa ni rangi za kawaida sana ambazo zinapatikana kokote kule, hata ikiwa ni kijijini zinapatikana. Kwa hiyo hii sasa inaifanya jengo hili kuwa kidogo linakuwa na unafuu kwenye gharama za ujenzi, kwa sababu vitu vingi hapa hata kijijini vinaweza kupatikana, sio gharama ambazo utaingia kuagiza baadhi ya materials kuhakikisha kwamba jengo lako linakamilika. Labda uone kuna haja ya kuweza kuongeza vitu zaidi kwenye jengo lako hilo hapo. Muonekano ni kama unaweza kuona hapa. Kumbuka ramani kama hizi na zingine nyingi zote zinawekwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo cha kufanya, ingia YouTube, search au andika pale juu Makazi Mpanda, utapata kuona channel yetu, lakini pia utapata kuona ramani nyingine nyingi ambazo tunaendelea kuziweka Huko. Mpaka sasa video zinaweza zikafika almost mpaka 1500 ambazo zote zimeshawekwa huko. Kwa hiyo utakapoenda huko YouTube utapata muda wa kutazama video nyingi sana na kuweza kujifunza vitu vingi sana. Huku ndio upande wa nyuma wa hili jengo. Unaweza kuona ya katikati hapo kuna passage au njia ya kuweza kuingia ndani ya hilo jengo au ndani ya hiyo guest house. Na utakapoingia ndani, dirisha la kwanza unalotazama pale ni dirisha la mapokezi. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo la kipekee of course. Na kama kiwanja chako kiko na pande mbili, kwa maana kinatazama barabara mbili, upande wa mbele na upande wa nyuma, basi hii itakufaa zaidi kama utataka kutengeneza guest house. Lakini pia sio lazima ujenge guest house katika kiwanja chako tu kwa sababu wewe unahisi una pesa ya kujenga guest house. Hapana, kwa sababu kama utataka kufanya hivyo unaweza ukajikuta unaingia hasara. Jaribu kufanya utafiti ujue eneo hilo unaloenda kujenga wewe linahitaji guest house au linahitaji nyumba za kupanga, kwa sababu ipo tofauti kubwa sana kati ya nyumba ya kupangisha, guest house, lakini pia hostel. Hivyo ni vitu vitatu ambavyo tofauti sana na vinaweza visingiliane kivyovyote vile. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.